Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana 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 kwa hiki ambacho mnakifanya. Sisi kama klabu ya Yanga, hii njia tumekuwa tukiitumia mara nyingi tunapokuja kwenye michezo yetu huku Mwanza, na njia hii ni kweli imekuwa na changamoto, lakini mmethibitisha kwa vitendo kwamba CCM ni chama cha mfano, ni chama ambacho shida za nchi yetu, changamoto za nchi yetu tunazitatua sisi wenyewe wananchi. Tumshukuru sana, tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake kuhakikisha changamoto hii inakwenda kupatiwa ufumbuzi, na inapatiwa ufumbuzi na wana CCM wenyewe. Mkiingia mtaani mkiwajibika kuhakikisha wananchi wanapita hapa wakiwa na furaha. Kwa mimi niwapongeze sana na tumpongeze sana mbunge, tuhakikishe tunakuwa naye pamoja. Na kazi hii nzuri mnayofanya inaleta picha kwamba 2025 sio tu kushinda, tutakwenda kushinda kwa kishindo. Na niwatie moyo muendelee kufanya kazi nzuri ya kuwaunga mkono viongozi wetu wa serikali kuhakikisha tunaijenga pamoja nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Sema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Pamoja na kwamba mpango wa serikali ni kuweka lami kuanzia Julai, lakini kutokana na kilio cha wananchi tumesema hatuwezi kusubiri Julai, bali tuje tufanye kazi ambayo itasaidia walau papitike vizuri. CCM oye! CCM safi! Na niwashukuru sana vijana ambao wako hapa, ni vijana ambao wametoka kata mbalimbali, sio wa Ilemela peke yake hapa. Ni vijana kutoka kata mbalimbali katika jimbo letu la Ilemela. Na hii ni spirit ambayo leo wanaianzia hapa, lakini itaendelea katika maeneo mengine yote, kwa sababu vijana wameamua sasa ya kwamba hawawezi kuwa wanasubiri tu bajeti zije, wakati bado wana nguvu, wanaweza wakafanya kazi hiyo, bado wanaweza pia wakaziona changamoto na wao wakazishughulikia. Lakini bado kikubwa tunachozungumzia ni ule ushirikiano kulingana na slogan yetu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Na ndio maana miundombinu mingi katika jimbo la Ilemela, ukiacha ile iliyoletewa pesa 100% na Mheshimiwa Rais, miundombinu mingi tumefanya kwa kushirikiana. Wananchi wamefanya kazi yao, mbunge akafanya kazi yake, na serikali ya halmashauri wakafanya kazi yao, na mengine serikali kuu. Kwa hiyo tutaendelea hivi ili tuweze kuona tunasonga mbele kwa namna gani. Wakati wengine wanapiga maneno, sisi tunapiga kazi. CCM oye! CCM safi! Basi nadhani tuendelee kusubiri na injinia atakuwepo kuelekeza tunafanyaje katika kazi ya kuziba mashimo. Tusitumie nguvu nyingi alafu baadaye kaonekana tulichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa maelekezo ya injinia.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Sobe Makonyo, ni meneja wa TARURA wilaya Ilemela. Leo tumekutana hapa kwenye barabara yetu ya Ilemela Mahakamani. Lengo kuu la kukutana leo hapa na Mheshimiwa mbunge pamoja na kamati yote ya siasa ni kuhakikisha hii barabara inaendelea kutoa huduma. Ukiangalia kwamba kutokana na hizi mvua nyingi zilizonyesha zimesababisha kidogo changamoto ya kutopitika kwa hii barabara. Kwa lengo kubwa Mheshimiwa mbunge ametoa fedha kutoka kwenye mfuko wake wa jimbo. Takriban milioni 2 ameelekeza zije kwenye hii barabara kwa ajili ya kuleta vifusi ili kuziba mashimo yote ambayo yako kwenye hii barabara. Na mpango tulionao sisi kama TARURA kwa niaba ya serikali ni kwamba mwezi wa 7 kwenye mwaka mpya wa fedha tunatarajia kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Hii barabara ina kilomita 1.2, lakini tutaanza na mita 500 kwa kiwango cha lami, na hizo mita 700 zilizobaki kwenye mwaka ujao na utakaofuata mwingine tutahakikisha kwamba tunaikamilisha ili iweze kutoa huduma vizuri. Ukilinganisha kwamba huku juu kuna huduma za mahakama, kuna shule, kwa hiyo ni barabara muhimu sana kuhakikisha kwamba inapitika muda wote.
Barabara ya kutoka kipande cha kutoka njia inayotoka Malaika kuelekea kanisa la Roman Catholic pia na yenyewe haipitiki. Tunaomba mama uendelee kupiga kazi, tushughulikie na hili barabara ili liweze kuweza kupitika.
Naitwa Benjam Sita, ni mkazi wa jimbo la Ilemela. Leo tumepata fursa kuja kushiriki kwa ajili ya kutengeneza mashimo ya barabarani ambayo imekuwa kero. Lakini pia tumepata kusikia kwamba barabara hii inaenda kufanywa ukarabati kipindi cha bajeti ya mwezi wa 6, na tunafarijika kuona Mheshimiwa Rais ametenga bajeti kwa ajili ya kilomita kwa ajili ya nusu Kilomita kwa ajili ya barabara hii kiwango cha lami. Tunaendelea kumshukuru, lakini pia tunamshukuru mbunge wetu Dr. Angelina Mabula kwa sababu ameendelea kujitoa sana, kwa sababu tumesikia pia mfuko wa jimbo umeshiriki kwa ajili ya kutoa gharama ya kuja kuweka kifusi kwa ajili ya kusambaza. Hizi nadhani jitihada hizi ukiweza kurekebisha miundombinu unaweza kuwafikia wananchi katika kiuchumi.
Hii barabara ina changamoto kubwa kwa sababu ni barabara ambayo hapo mwanzo ilikuwa inatumika vizuri tu kabla haijaharibika. Na sasa hivi kama mnavyoiona, barabara ambayo imekuwa na changamoto, haipitiki. Hata magari haisi zinakuwepo hapa, tuna mahakama hapo, taasisi ya mahakama iko hapo. Hata wale wafungwa, wale mahabusu wanapoletwa mahakamani inakuwa ni shida gari ile kukimbia na wale mahabusu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana katika hii barabara. Sasa nashukuru sana kwa mbunge wetu kuja kuiangalia barabara hili na hata kufikia hatua kuchukua hatua ya kuanza kuitengeneza kwa muundo wa moram, kuweka moram.
Barabara kuu ya airport inachepuka kuelekea mahakama, ambapo mahakama yetu ya mwanzo iko hapo. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge pamoja na ofisi yake kuona tija ya wananchi ambao walikuwa wanahangaika kwa ajili ya barabara hii. Ni kipande cha kilomita 1 almost na point, lakini kimekuwa ni adha kubwa sana kwa wananchi hawa. Ukitazama hii barabara kutokea pale inapounga kwenye barabara ya lami mpaka kufika mwisho ni mwendo wa kutumia kama dakika 2, lakini kwa adha iliyokuwepo ilibidi watu watumie dakika 7 mpaka 8 mpaka 10. Kwa hiyo tumekuja leo kwa kuweka moram kama hatua ya kusupport miundombinu